Madiwani wa halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama wamemaliza kikao chao cha robo ya pili huku ubovu wa barabara ukizua mjadala mkubwa, pamoja na mwenyekiti wao Gagi Lala kuwapongeza kwa kazi nzuri, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni barabara.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la halmashauri ya Ushetu kwa maana ya waheshimiwa madiwani wako vizuri kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mtu anaweza kuona tumeifanya kazi hii kwa dakika 30, lakini ukienda kwa yale tuliyoyagusa unaweza kutumia miezi miwili kuyakamilisha. Hii ni kazi kubwa. Niombe spidi hii iliyotumika leo hata kesho itumike hivyo hivyo, ili sasa baraza letu la robo ya pili tuende tukalihitimishe kwa mafanikio na tuende tukatoe maelekezo ambayo sasa yataifanya ofisi ya mkurugenzi kwenda kutimiza yale ambayo tunadhani yakitekelezwa yatakuwa yamewagusa wananchi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ulowa Gabriela Kimalo amesema hali ya barabara ni mbaya zaidi kwenye kata yake.
Kwa kweli ndugu mwandishi, kuhusu miundombinu ya barabara kwa kata yangu ya Ulowa imeharibika sana kwa sababu ya mvua zinazonyesha mwaka huu kwa wingi zaidi. Mfano barabara la kwenda Ulowa Ubagwe, ile daraja wananchi wanavushwa kwa mitumbwi, lakini barabara la kutoka Geita linapita Ulowa linaenda Tabora, pia wananchi pale mtoni mto Igombe wanavushwa kwa mtumbwi. Lakini barabara zile ambazo TARURA walifungua za kuunganisha vijiji na vijiji, tayari barabara zimesombwa. Tunahitaji msaada mkubwa sana kutoka TARURA pia TANROADS kwa ajili ya kurekebisha vile vivuko vya wananchi ili waweze kusafiri kwa wakati. Hususan kwa sasa tuko kwenye uvunaji wa kilimo cha tumbaku. Wakati wote magari yataanza kusomba tumbaku, lakini miundombinu haiko vizuri kivile.
Naye diwani wa kata ya Nyamilangano, makao makuu ya halmashauri ya Ushetu, Robert Mihayo alilia na TARURA pamoja na TANROADS.
Kwa hiyo sisi kama madiwani tulikuwa tukiomba serikali kupitia wakala wa barabara TARURA na TANROADS, kwa kweli barabara zetu kwa kweli zimekuwa na shida. Lengo letu sasa ni kwamba sasa hivi tunaenda kupea mavuno ambao sasa hivi tunahitajika gari kusoma na kuvuka. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali ni kuiomba TARURA kwamba sasa wafanye kila iwezekanavyo kufungua barabara, hizi barabara zetu ziweze kutengenezwa ili mazao yetu ya wananchi wetu yaweze kusombwa na kwenda kufika mahali husika. Kwani barabara zetu kwa kweli zote ambazo kwa kutengenezwa zimeharibiwa na mvua. Mvua tuikatai, mvua ni njema, lakini mvua ilikuwa na madhara yake. Kwa hiyo ombi letu sasa kwa serikali, TANROADS kwa ujumla wake, TARURA kwa ujumla wake, wafanye juu chini ili barabara hizi ziweze kutengenezwa ili mazao yetu ya wananchi wetu yaweze kusombwa kwa upana zaidi, kwani kwa kipindi tunachokipitia sasa.
Mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani amesema ni kweli barabara ni mbovu, lakini nyingi kwa sasa hivi zina wakandarasi wanaosubiri mvua zipungue waanze kazi. Shija Felician, Kahama TV.